Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey.
Kwa nini shetani aharibu fikra zako? Unaona kwenye ule ule mstari anasema asije akaharibu fikra zenu mkauacha unyoofu na usafi kwa Kristo. Ndio maana leo angalia shetani anachofanya. Haondoi watu vipawa vya kuimba kanisani, haondoi vipawa vya kuhubiri kanisani, haondoi vipawa vya kuomba. Watu wanabaki wanaimba, lakini anachofanya anaharibu fikra zao. Waimbe, lakini maisha yao wanaoishi ni kinyume na wanachokiimba. Wahubiri kabisa, lakini maisha yao wanaoishi ni kinyume na wanachokihubiri. Hawanyang'anyi vipawa vya uongozi. Ndio maana wengine wanapewa mpaka nyadhifa makanisani, kuwa mzee wa kanisa, kuwa dikoni, kuwa nani, anapewa hizo nafasi, kuwa shemas, anapewa hizo position. Mwingine anaweza akapewa nafasi, na shetani haogopi, anaweza akapewa mpaka position ya kuwa askofu, kuwa bishop, lakini anachowinda ni fikra. Akishaharibu fikra za bishop, unashangaa bishop aliyekuwa na misimamo anawaambia watu mcheni Mungu, hizi ni nyakati za mwisho, amegeukia fedha. Yuko tayari kumtungia mchungaji wake mabaya, yuko tayari kufanya vitu ovyo ovyo. Fikra. Kwa hiyo unagundua anapoharibu fikra zako, lengo ni kukutoa kwenye unyoofu. Ndio maana unashangaa ulikuwa ukimcha Mungu vizuri, kuna mambo ulikuwa unayaona dhambi. Shetani akishaharibu fikra zako, hata yale uliyokuwa unaona ni dhambi hauoni ni dhambi tena, unaona ni kawaida. Lengo ni nini? Akutoe kwenye unyoofu wa Kristo. Kwa nini akutoe kwenye unyoofu wa Kristo? Kwa sababu anajua moyo wako usipokuwa mnyoofu mbele za Mungu, kuna mambo ambayo Mungu amekukusudia hautayapata. Kamuulize yule mzee Simoni aliyekuwa mchawi kwenye ile Matendo ya Mitume 8. Ngoja nikugusie uone. Mzee Simoni aliyekuwa mchawi baadaye akaokoka. Angalia kilichomkwamisha kujaa Roho Mtakatifu na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Angalia mzee Simoni aliyekuwa mchawi, alafu baadaye akamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ukisoma ile Matendo ya Mitume 8 kuanzia mstari wa 9 mpaka ule wa 24, naomba unisikilize kwa makini. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza kwa muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakawaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekea mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu huu ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya uovu wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyoyasema hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najaribu kukuonyesha kwa nini shetani anaharibu fikra zako. Nikakuonyesha cha kwanza ni ili kukutoa kwenye unyofu wa Kristo. Yaani akuweke uwe mtu wa michanganyo changanyo. Yaani hauwi pure. Kwa hiyo anaharibu fikra zako kwa lengo la kukutoa kwenye unyofu. Sasa akisha kutoa kwenye unyofu unapata hasara gani? Tunamuona mzee Simon ameokoka, lakini mwanzo alikuwa ni mchawi, na watu wengi wakamheshimu na kumwogopa, wakasema huu ni uweza mkuu utokao kwa Mungu. Lakini alipomuona Filipo anahubiri Injili na mambo yaliyokuwa yanatendeka, Biblia inasema ndipo akaamua kuamini na akabatizwa, akaokoka. Na alipookoka akaambatana na Filipo, wakawa wanatumika pamoja, lakini alikuwa hajajaa Roho Mtakatifu. Na hata wale waliokuwa wameokoka wanasali, lakini walikuwa hawajajaa Roho Mtakatifu. Ndipo wazee walioko Yerusalemu wakapata taarifa kwamba Samaria imelikubali neno la Bwana. Wakawatuma Petro na Yohana, wakaja wakawawekea mikono, watu wakajaa Roho Mtakatifu. Sasa Simoni alipokuwa anaona yale mambo yanayotendeka kwamba watu wanawekewa mikono wanajaa Roho Mtakatifu, akatamani ule uwezo, akatamani kile kipawa, akawafuata wakina Petro na Yohana, akasema ninazo fedha hizi hapa, na mimi nipeni uwezo huu ili nikiwawekea watu mikono wanajaa Roho Mtakatifu. Angalia, anatamani watu wengine wajae Roho Mtakatifu, ye mwenyewe hajajaa. Anawaza kuwekea mikono wengine, lakini ye mwenyewe hajajaa. Na Biblia inasema wakati anazungumza maneno hayo, Petro akamjibu, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Alafu angalia jibu alilomjibu baya sana. Akasema huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili. Huna fungu. Jamani, mtu ameokoka, amebatizwa, yuko kwenye huduma ya Filipo, huduma ya kitume, anatembea na mtumishi wa Mungu mkubwa aitwaye Filipo. Miujiza inatendeka, lakini anaambiwa wewe tukikutazama huna fungu wala sehemu katika jambo hili. Maana yake huna sifa za kupokea karama ya Roho Mtakatifu. Akashangaa. Na wakatoa sababu. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba moyo wako sio mnyofu. Kwa umegundua kwa nini shetani anaharibu fikra? Ili kukuondoa kwenye unyofu. Ukishatoka kwenye unyofu wa moyo, kuna mambo ambayo Mungu alikukusudia hauwezi kuyapata, kwa sababu hali yako inakuondoa usiwe na fungu katika jambo hili. Kwa kuna watu wamekaa kwenye mazingira ambayo anaomba, anasema Mungu nisaidie, niinue kiroho, niinue kiuchumi. Mungu anachotazama sio maneno, anakuja kwenye moyo, anakuta fikra zako zilishaharibiwa, moyo wako sio mnyofu. Kwa hiyo lile fungu ambalo Mungu ameliweka kwenye huo msimu unalikosa. Ndio maana lazima ujifunze kushughulikia fikra zako.
Na huyu mzee Simoni walimwonyesha namna ya kushughulikia. Wakasema tunachokiona ni uovu ulioko kwenye fikra zako. Tubia fikra hizi. Tubia uovu huu. Kwa hiyo akamwonyesha unachohitaji namna unaposhughulikia fikra zilizoharibiwa kwa sababu ya uovu ambao shetani alikudanganya kwa hila. Ninaposema hila, mnisikilize. Hawa alidanganywa kwa hila tuliposoma. Hila maana yake evil plans. Evil plans maana yake mipango miovu ya shetani. Mipango miovu maana yake nini? Hila ili iwe hila inakuja ikiwa imevaa sura ya uzuri. Unaliona jambo kana kwamba ni jema sana, lakini nyuma limebeba uharibifu. Kama jambo linalokuja kwenye maisha yako unalijua hili limebeba uharibifu, unalijua mapema, ujue sio hila. Hila maana yake ni jambo lililobeba uharibifu, lililovaa sura ya uzuri, au mipango iliyobeba uharibifu lakini imevaa sura ya uzuri. Ndio maana wakati shetani anamdanganya Hawa, alimwambia mkila tunda hili mtafanana akili zenu na Mungu, mtajua mema na mabaya, mtajua kila kitu. Kwa hiyo akasema lile tunda akaliona linapendeza kwa kula, lakini hakujua uharibifu ulioko nyuma ya lile tunda. Baada ya kula tunda tu waliondolewa bustani ya Eden. Utukufu wa Mungu uliondoka. Ndipo maisha mabaya yakaanza, magonjwa yakaanzia pale, vifo vikaanzia pale, laana zikaanzia pale. Tena hakulaniwa mwanadamu, ililaniwa ardhi. Uchumi mgumu ukaanzia pale. Kosa liko wapi? Hila. Na Wakristo wengi wamedanganywa na hila za shetani. Kuna vitu unaviona kana kwamba ni vizuri, vinavutia, lakini nyuma vimebeba mauti ya kukumaliza. Sasa shetani huwa anatumia hila ili kuharibu fikra zetu. Lengo atutoe kwenye unyoofu, lakini lengo la pili atutoe kwenye nafasi ambayo Mungu alitupa. Alipoharibu fikra za Eva, aliwaondoa Eva na Adam kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa amewapa. Ndio maana Mungu alipotembelea bustani ya Eden akasema, Adam uko wapi? Maana yake kwenye nafasi aliyokuwa amemweka hakumkuta. Sio kwamba Mungu asingeweza kumuona. Mungu anaona mahali popote mpaka kuzimu. Lakini siku ile alipokuwa anatazama kwenye nafasi ambayo alikuwa amemweka Adam hakumkuta. Kwa hiyo fikra zinapoharibiwa, lengo la shetani akuondoe kwenye nafasi. Na akikuondoa kwenye nafasi, maana yake unashangaa ghafla ulikuwa ukikemea mapepo, sijui wachawi, sijui watu wanaotafuta kukuroga, wakitaka kuja kukuroga walikuwa wakija wanakimbia wenyewe, ghafla wanaweza kuja wakakufanyia chochote. Kwa nini? Umeondolewa kwenye position. Unamuona kwa mfano Magufuli, si unamfahamu Magufuli? Dr. Magufuli, eh? Si unamjua? Si bado hajaondoka madarakani? Unafikiri Magufuli unaweza ukaenda kumgusa kirahisi wewe? Nakuuliza, unaweza ukaenda kumgusa kirahisi? Ulinzi alio nao. Yaani mpaka saa hizi tunaweza tukawa kwenye semina humu, wako walinzi wa Magufuli humu humu. Usilete mchezo. Yuko well protected. Kwa nini analindwa namna hiyo? Position. Lakini humu ukiuliza walinzi wa Kikwete hawapo, wapo wa Magufuli. Kwa nini analindwa? Position. Nafasi aliyo nayo. Na kwenye ulimwengu wa roho kwa Mungu ni hivyo hivyo. Nafasi ulio nayo ndio inayosababisha ulindwe kwa kiwango gani. Sasa shetani akiona amekuwa akikuinda, anakuja anakuta uko well protected. Malaika wameweka kituo pale. Nguvu za Mungu zimekuzingira. Anaona okay, nimfanye awe muasi ili aondolewe kwenye nafasi. Anaharibu fikra zako ili uanze kumkosea Mungu na usijisikie vibaya.
Ndio maana unaweza kukuta mtu anaongea uongo, hajisikii vibaya. Anawaza vibaya, hajisikii vibaya. Unanielewa? Anasengenya mtu, hajisikii vibaya. Kwa nini hajisikii vibaya? Fikra zimeharibika. Na fikra zikishaharibika, ukishaanza kufanya hivyo, unaondolewa kwenye nafasi. Ukishaondolewa kwenye nafasi, atakushughulikia aliyekudanganya. Mapepo yakija, miguu juu, kichwa chini. Sijui unanielewa. Hujaona kwa nini watu wameokoka mapepo yanalipuka? Mtu ameokoka, yuko kanisani miaka mingi, lakini anaweza kuvamiwa tu kirahisi. Mara wanampiga sindano, unasikia mkono wangu haunyoki mtumishi. Mara unasikia kiuno mtumishi, amepigwa kiuno. Ameokoka. Yaani fikiria watu wanaweza wakaja hadi wakakukalia usingizini, wakaweka we ndio kiti na umeokoka. Hii sio sawa. Ni kwa sababu adui anachowinda aharibu fikra zako ili uondoke kwenye nafasi. Jambo lingine, ukisoma ile Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na ule wa 4, anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofosha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa nini anaharibu fikra zako? Ili injili ya Kristo, nuru ya injili, nuru ya injili isije ikakuzukia. Kumbuka injili ni uweza wa Mungu uleta wokovu. Kwa hiyo ili nuru ya injili isije ikakuzukia, unaishia tu kusema nipo kanisani, lakini nuru ya injili ya Kristo isije ikakuzukia, maana yake isije ikakutokea, uendelee kukaa gizani. Na hapa uharibifu anaofanya anasema ni kupofosha fikra. Hapa anaharibu fikra zako kwa kuzipofosha, anazitia upofu. Hata neno lihubiriwe namna gani, injili, nuru ya injili isije ikakuzukia. Si unajua nuru ya Mungu ikikuzukia nini kinatokea? Nuru ya ng'aa kutoka giza, nayo giza halikuiweza. Kwa nuru ikikuzukia, haijalishi unakaa mahali pana giza kiasi gani, haijalishi maisha yako yalikuwa yamemilikiwa na giza kiasi gani, lakini giza lazima litawanyike. Kwa hiyo ili nuru isije ikakuzukia, lazima shetani apofoshe fikra zako. Wengine anapofosha kutumia vyeo tu. Mimi ndio mwenyekiti wa kwaya. Yaani naye anajiona ni yuko juu sana. Kiburi. Fikiria mtu anapewa position yoyote ile, au fikiria mtu anakuwa na uchumi. Shetani anaweza akakupofosha fikra zako kupitia uchumi au kupitia nafasi. Umepewa nafasi, unapewa nafasi ya uongozi, unapewa kuwa waziri, unapewa kuwa nani, au umesoma umekuwa daktari. Kiburi ni kama vile hautakufa. Fikra zimepofushwa. Kwa sababu Biblia inamtaka mtu aliyepewa nafasi awe mnyenyekevu kuliko mtu yoyote, kwa sababu amepewa ili awahudumie watu wa Mungu. Fikra. My God, wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kwa unaweza ukagundua kwa kutizama tu namna hii, utagundua kwamba shetani anatumia vitu vingi sana ili kuhakikisha anaharibu fikra zako. Na malengo ni hayo makubwa matatu niliyokuambia: akuondoe kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka, lakini pia akuondoe kwenye unyoofu wa Kristo, lakini cha tatu, Akupofoshe fikra zako kuhakikisha nuru ya Injili haikuzuki. Hauzukiwi na nuru ya Injili. Na nilikuwa nakupa mifano mbalimbali, nikakwambia aliwahi kutenda kwa hila kwa Eva. Hiyo ni Mwanzo 3:1-6. Nikakwambia anafanyaga hila ya kutumia hata uchumi, aliwahi fanya kwa Yesu. Mathayo 4 mstari wa 8 hadi wa 11. Alipomwambia nisujudie nami nitakupa hivi vyote. Yaani shetani anamwambia Yesu nisujudie nitakupa fahari ya ulimwengu. Kwa kuna watu wanatekwa na adui, wanaharibiwa fikra zao na adui kwa sababu ya kutaka umaarufu. Umaarufu. Unataka umaarufu. Unataka uwe mwimbaji maarufu, mhubiri maarufu. Unaharibiwa fikra zako. Anatumia hila ya kile unachokipenda sana ili aweze kukuharibu.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa